Mzuri sana.
Ndiyo.
Tutamfugaje sasa popo?
Popo kumfuga ni serikali iingilie kati ya moto tuanze kufuga popo sasa. Lakini kwa wale ambao kama huyu anakwambia alikuwa anayatupa, ni kwa faida ambao wale wanayapata, wanakaa sana kwenye maofisi.
Wanasumbua sana wale. Mm.
Sasa kwenye ceiling
Hata mashuleni.
Hata mashuleni, kwenye masili bodi mengine, kinyesi chake.
Kwa kinyesi chake.
Yaani kwangu mimi wamezidi, yaani unakuta hivi
Basi hao kawafuge vizuri, sio.
Nani na mbolea ipo.
wapo wengi sana, alafu nyumba nyingi sana yani wamevamia.
Umeona malengo na madhumuni ya kutengeneza hili shamba msingi kwa ajili ya kufuga nyuki. Lengo langu ni kufuga nyuki. Kwa hiyo nitaweka mizinga yangu hapa. Pale nilipobakisha kile kipande unachoona nimesafisha, nimeacha kwa ajili ya kuja kupanda mapensheni. Nikipanda mapensheni wale nyuki watapata maua ya kwenye mlongelonge, yatapata maua ya kwenye hii miti hii, yatapata na maua kwenye mapensheni. Wakati huo huo nitawawekea na maji huku. Nitakuwa naweka ndoo zangu za maji huku, kwa sababu nikiweka ndoo za maji hawatakuja kunisumbua kule nyumbani. Kwa hiyo watakuwa wanapata mahitaji yao maeneo haya haya, na kuna uwezekano wasiende kutafuta chakula cha kuzalisha mbali, wakapata vitu hapa hapa. Matokeo yake asali itakayotoka hapa itakuwa ni mazao ya hapa hapa na mazingira hapa hapa, hataenda kutafuta asali ambayo itakuwa ina labda mchanganyiko wa makemikali. Kama sasa hivi tunasikia asali ya Tabora imekataliwa kwenye soko la kimataifa kwa sababu ya ile tumbaku haina soko.
Haina soko kwa sababu ina
Onyesha, unaona mimi hapa nimeloweka. Tena mimi hii nafanya kwenda kununua kwa sababu kwangu
Eh, Ndebwa sifi kunyera.
wale ambao popo wapo kwao. Njoni muone kwa macho.
wako wale unatwanga, unawasugua nao viroboto hawawasumbui wala hapati nani.
Wala hapati
Alafu kwenye kuku unauchukua pia, unakuwa na mazoea ya kutupatupa kule kwenye kuku. Kwa hiyo hutakuwa na nini ile utitiri wala viroboto.
Ah.
Hata mwarobaini
Yaani unachukua majani tu unatupa kule kwenye.
kule kwenye banda lako. Alafu mwarobaini pia ukiwa unautumia sana kule bandani, unapofagia badala ya kwenda kununua maranda, una prune yale majani ya mwarobaini unatandaza kwenye banda lako. Kwanza utakuwa hujengi hivyo viroboto, upati hivyo vinani nani utitiri. Pili, utakapotoa mbolea yako, unatoa mbolea ambayo iko bora na imeshatibiwa na ile mwarobaini unapotumia ndani. Ukiweka shambani sasa wadudu hawakusumbui.
Kwa hiyo mama, hapa shambani kwako hakuna kimti wala kijani ambacho hakina maana.
Vyote vina maana. Ambavyo havina maana unakuta na vitoa.
Mama, naomba hiyo zawadi niondoke nayo.
Kwa hiyo kama ngoja kwanza.
Hii ni nyingi.
Kwa hiyo kuna watu wanapanda unakuta amepanda kimti, amepanda kinini, hakitumiki kwa chochote.
Sasa unaona mimi kila maganda mimi situpaje.
Na yale maganda yangu unajua. Musa umeyatupa yale.
Unaona? Haya maganda hayo kila ni booster pia. Ni booster na ukitaka iwe mbolea unaweka ndani ya siku 21. Lakini kama ni nani?
Tuelezee juu ya mbolea alafu ndio tuje kwenye bustani.
Sasa kwenye mbolea unaweka hivyo hivyo siku 21. Lakini sasa kwenye mbolea unabidi uyakatekate ili yatoe ile nani vizuri. Nayo unaikoroga kila baada ya siku 3 unakoroga. Sasa hii sasa kwenye kipimo, kwa mfano mimi hapa naona na maganda mangapi?
Kwa kipimo gani?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bado ndizi mbili humo ndani kuliwa, nije niweke humo.
Ambazo mimi nitazionja.
Kwa hiyo hizi naweka humo, najaza maji humo kwenye maganda 10, najaza maji kwenye na yakatakata ili kwenye kukoroga iwe rahisi kwangu pia.
Lakini unakuwa umeyakatakata, umeacha, unayakatakata iwe rahisi, unayakatakata yanakuwa maganda 10,
Na yakatakata sio kazi, sio kazi ya kukatakata, unakatakata tu chache, unaweka maji yako yanajaa mpaka hapo, unafunika.
Yanajaa mpaka hapo, unafunika
Kwa hiyo baada ya siku 3 unakuja unakoroga. Baada ya siku 21.
kama alivyofunika mama.
Baada ya siku 21 unachukua hii ndoo na maji tena, ndoo lita 20 unaweka, unamwagia kwenye bustani yako, inafanya vizuri.
Hiyo ni mbolea ya bure. Kwa hiyo ukiwa na maganda ya ndizi una mbolea.
Unaona hiyo nani hapo? Hapo sijaweka mbolea nyingine zaidi ya haya maganda ya ndizi.
Kwa hiyo ukiwa na maganda ya ndizi una mbolea.
Una mbolea.
Hivi unafikiri mtu wa Mtega, mtu wa Nyunyu akinunua mbolea, ukimwona ananunua mbolea, utafanya nini? Kabwaraka.
Kwa sababu sio haya yaliyoiva tu, hata yale mabichi. Hata yale mabichi ukiyachanganya na hayo ukiliweka siku 21 yanakuwa tayari yameshakutolea mbolea moja. Unachukua na tangawizi moja. Alafu unachukua na limao. Na hii moja, labda nyie mnalima sana malimao kule kwenu. Yanapatikana.
Kama walimu, manake hiyo ndio changamoto walimu.
Sasa kama utaikosa hiyo, unaweza kwenda kununua ile ya dukani.
Na ile ndimu ile.
Sio kwenye pakti.
Ile ya maji ambayo wanaita vinegar ile.
Ah, sawa, yes.
Wanauza chupa hii moja lita 1. Sasa ile unatwanga ile pilipili, unatwanga kile kitunguu saumu, unatwanga na ile tangawizi pamoja.
Pamoja.
Unaiweka kwenye maji lita 20. Ukishaweka kwenye maji lita 20, unakaa baada ya masaa 3, unatoa hapo lita 1, unadailuti kwa lita 20 za maji. Unapiga kwenye mimea yako, mdudu hatasogea. Sasa ile inayobakia unaendelea kuitumia taratibu, mradi uweke kwenye kivuli na uifunike vizuri. Kwa mfano hii siku ile mlikuja mmeikuta eh? Hii hapa nimeshaitumia na nikapiga, nilitoa hapo, hii hapa nikapiga kwenye mboga. Kwa hiyo huu ni huo mchanganyiko. Unatwanga, unakuwa unawapa kila mara, lakini wakiugua pia unatwanga unawapa.
Wafadhili wanapenda pamoja na mbwa
Baada ya kuwapa, ukiona limeshika kabisa, limeshavimba, unaliminya, unatoa lile nani lake, unapaka mafuta ya alizeti, unaendelea kumpa hiyo, inakauka kabisa, yanakauka na kuku anaendelea vizuri. Mimi kuku wangu huwa siwapi dawa za dukani.
yaani sio kwamba ni kwanza.
Minyoo unatumia majani ya mpapai na hiyo hapo unatwanga, unawapa kuku minyoo, wanakuwa hawana na mwarobaini. Kuna dawa nyingi, kwa hiyo
Hebu hawa
yani tuseme ni darasa la kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Mpaka jioni.
Hapa tunarushana rushana kidogo, alafu baadaye mtu unaweza ukaenda ukafanya utafiti hata mwenyewe. Sasa niliambiwa hiki, hebu ngoja nifanyie hiki.
Sasa wakati huo nitakuwa namba yako ya simu.
Tutachukua namba za simu. Pale unapoona kuna uhitaji.
Kwa hiyo ndio hivyo.
kulima kama mbuzi.
Sawa kabisa.
Mama, hii ni mti
Ndio alizeti poli hiyo.
Ona
alizeti poli. Hii Tunapanda mbegu, tunapanda mbegu.
Na unakata tu, unakata tena mbegu yoyote haraka kama kishina chake, kama mhogo tu unapachika.
Okay.
Mimi sasa hivi nataka niisambaze sana huko kwenye korongo huko. Iwe nyingi, iwe nyingi.
Korongo inakaa sana. Na hii naona wadudu hao hawali.
Hawali. Sasa ukiona hii hawali, unachukua hii sasa unachanganya na kitu kingine ambacho hawali.
Hiki kijani hawali. Hiki nacho hawali hapa. Mama, unaturuhusu tu tunakutembelea moja moja?
Unachanganya. Unaruhusiwa, unaruhusiwa.
Unaruhusiwa.
Hapa nimekata mimi.
Ah. Nilijua ndio huyo kala
Nimekata mimi hapa, nilikata hivi kuwaonyesha alizeti poli
Jana tangi zima mama.
Ah.
ikoje. Basi
Mama, ulijuaje kwamba hapa pana maji? Ulipima, ulitumia teknolojia gani?
mimi hapa nilitumia
Hebu sikiliza. Na nini wanaita na kuku wengi na mbuzi na kila kitu, si ndio? Maana yake anachozungumza mama, ukipata ndoo mbili tu za mbolea, umeelewa mpaka hapo? Unaweza ukatengeneza mbolea yako nyingi sana, hata shamba likawa kubwa, hata eka moja na nini na kila kitu.
Na.